Wengi wao wanaolipigania tubaki hivi hivi tulivyo, wanapigania kwa sababu inawatosha wao, inawatosha wao kwamba yeye anapata, anajaza tumbo lake, na tena anapata kwa muda tu, lakini hiyo kwa muda inamtosha yeye. Ndio tunaambia kwamba wenzetu wengine bahati mbaya Mwenyezi Mungu kawapa akhlaki ya vunja jungu. Maana vunja jungu, kama mlikuwa hamjui, vishindo vyote vile kuona anatupa makarate na nini, ujanja wake akitaka kutafuta mtoto. Mnanisikia? Pana wakwe zangu hapa, sitaki kusema sana, lakini kichwa kile hufika kikakatwa bwana. Hana habari yeye, anaendelea na shughuli yake. Akishakumaliza ndio hujua kwamba hana kichwa. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mtihani aliompa vunja jungu, mshipa wake wa akili kautia tumboni. Sasa wapo na wenzetu wengine, lakini mimi nawaambia wako watu wa Chama cha Mapinduzi tena wa kweli kweli, lakini waliokuwa wametanabahi na wanajua na hawakubaliani na hili. Sasa waliobakia ni wale wenye akhlaki ya nini? Mshipa tumbo uko wapi? Wanajua haya kwa sababu mimi leo nataka niwaambie jambo moja tu, na hili nilisema hapa Chake Chake. Zanzibar tumeambiwa kwamba lazima tubaki ndani ya serikali mbili, tuwe na muungano wa serikali mbili, pamoja na wataalamu wote na tume zote kusema huu haufai, kwa sababu ndio unaotuwezesha au ndio unaowezesha wanaotaka kutudhibiti. Wenzetu hawana haja ya serikali mbili, na ushahidi ni kwamba kama walikuwa na haja ya serikali mbili, wangezingatia maoni ya kamati ya wataalamu ya Mheshimiwa Amani Karume aliyoiunda mwaka 2001. Ule ndio ulikuwa ushahidi wa kutosha. Mheshimiwa Karume alipoingia tu aliunda kamati ya wataalamu na akaipa kazi, hebu upitieni huu muundo wa serikali mbili, maana wenzetu si hawataki tatu, ama vipi? Si hawataki serikali tatu? Basi upitieni huu wa serikali mbili, vipi tutaweza kuurekebisha, kuondoa hizi dhulma ziliopo, kuondoa hizi kasoro ziliopo, uweze kufanya kazi. Na mimi namshukuru, ndio aliniteua kwa mwenyekiti wa kamati ile ya wataalamu. Leo wamo wenzangu wengine wamekuwa mabalozi, wamekuwa mawaziri, wamekuwa, lakini mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wao. Na katika mapendekezo yale tukasema huu muungano shida yake ni tatu, tubaki na hizo hizo serikali mbili mnazozitaka. Maana CCM hodari wa kusema, hodari wa kujibu. Naomba na hili waje wajibu, naomba na hili waje wajibu. Tukasema shida ya muungano huu, kama kweli ni muungano, kama kweli mnataka muungano, jambo la kwanza, kuna haya mambo ya muungano yaliyoingizwa kinyemela na yanayoibana upande mmoja, usiwe na uwezo wa kujiendesha kiuchumi, tuyapunguze. Na mengine wala hayafanyiki kimuungano. Mfano bandari. Bandari haiendeshwi kimuungano.
Lakini mtu ana raha tu ile ya kwamba anakudhibiti. Kuna mambo ya kodi na mambo mengine, tukasema haya yapunguzwe. Ndio yalikuwa mapendekezo yetu ya mwanzo. Lakini shida ya pili ya muungano wetu, sisi tumeungana. Katika kuungana, haya mambo ya muungano haya ya pamoja, uendeshaji wake unategemea kutungwa kwa sheria. Sasa leo unapotunga sheria kwa jambo la pamoja, jamani, hivi ni haki mmoja kwamba ana nguvu ya kulitungia sheria, mwingine hana sauti? Na wauliza, ni haki hiyo? Ndio muungano unavyokwenda. Ukiona kwamba una mwenzako kakutungia sheria itumike kwako, huna sauti ya kusema kuhusiana na sheria hiyo, wala hukushiriki kuitunga sheria hiyo, umeletewa tu, huo si muungano, huo ni ukoloni. Na naomba nirudie, jamani, ukoloni si matusi, ndio utaratibu tu wa mmoja kumwendesha mwenzake, akiwa huyo anaendeshwa hana sauti. Ndio maana Waingereza wakaweka waziri wa makoloni. Kwa hivyo kwa sababu kwa katiba ya sasa hivi, ndugu zangu, ibara ya 98 inasema jambo la ajabu, Wazanzibari wengi hatulijui, kwamba kwa sheria za mambo ya muungano hayo ambayo sasa ni 22 wanavyosema, lakini mahakama ya rufaa, naomba niseme kwa kinywa kipana, ilisema mambo ya muungano hayana idadi. Sasa kwa mujibu wa katiba ya sasa hivi inasema sheria ya mambo ya muungano itapitishwa bungeni kwa wingi wa kura. Maana yake ni nini? Zanzibar hamumo. Wale wabunge wetu wanaokwenda kufanya kule, sijui waulizeni nyinyi, wanakwenda wakifanya nini? Tumepakwa mafuta, mimi naona hii kwa nje ya chupa. Sasa unaambiwa una wabunge, lakini ukweli wa kisheria hawana mamlaka katika kuyatungia sheria mambo ya muungano. Tukasema utaratibu huu uondoke, kuwe na utaratibu wa kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liwe na sehemu mbili, jambo ambalo ni utaratibu wa kawaida katika mabunge mengi duniani, ikiwemo Uingereza, ikiwemo Marekani na nchi nyingine nyingi tu. Kuwe na sehemu ya bunge ambayo itashughulikia, itapitisha mambo ya Tanganyika, na hii itakuwa ni sehemu ya chini, wenyewe kwa kizungu wanaita lower house. Na kuwe na sehemu ya pili ya bunge hili hili ambalo litashughulikia mambo ya muungano tu peke yake, kwa kizungu wanaita upper house. Katika hili bunge la chini, Watanganyika wajifarague, sisi Zanzibar hatuna haja ya kuingia.